11. Wapendwa, Mungu anatupenda sana. Na amesema leo ameachilia baraka kwa kila mmoja. Na akasema leo kila mmoja ako na fimbo yake aitumie vizuri. Haleluya. Tito 2:11.
Tito 2 mstari wa 11 inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Haleluya, asante. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu ambayo inaokoa wanadamu imefunuliwa. Mungu ameamua kuachilia neema yake juu ya maisha yenu. Mungu ameamua hakika kuachilia neema yake juu yenu. Hakika amekuwa akinena akisema anataka kuwabariki. Amekuwa akiahidi, ananena na manabii. Amekuwa hata wale manabii wa jicho wanasema wameona dark blue, wanasema wameona maua, wanasema wameona dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakika ameamua kuachilia neema yake na imefunuliwa kwa wote. Haleluya. Nataka niongee nawe siku ya leo. Hiyo neema inatunzwa na hiyo neema inabadilisha. Hiyo neema inabariki na hiyo neema inafungua. Bwana asifiwe. Nataka tutembee na mtu mmoja kwa Biblia akiwa alikuwa ni Yusufu. Yusufu alikuwa anaota ndoto akiwa tu mtoto mdogo, akawa anasema ni ndani ya familia yao, nimeona hii, wanadharau. Haleluya. Akaona miganda na miganda ingine ilikuwa inafanya nini? Inasujudia ile miganda, lakini familia yake ilidharau. Bwana Yesu asifiwe. Akawa tena ameona ndoto, kuna mwezi 11 pamoja na jua na mwezi na zile nyota zilikuwa zinafanya nini? Zinamuinamia. Hakika baba yake Yusufu na familia walidharau, lakini baba yake hiyo neno aliweza kuiweka makini sana. Na yule Yusufu alikuwa ameshonewa vazi ikiwa ni kanzu ndefu sana. Hakika Mungu alikuwa na mpango na Yusufu, na akaanza kutembea naye akiwa ndani ya udogo, na akatembea naye akiwa mpaka akiwa mkubwa. Lakini kuna wivu iliingia ndani ya ndugu zake, wakaona hakika ni vyema hakika waweze kumuua, lakini hawakumuua. Mungu akiwa na mpango mwema ndani ya maisha yako, hata wajaribu nyota yako wataiweza. Mungu atakuwa anafanyikisha, anafungua njia. Haleluya, kama vile alifanya ndani ya Yusufu. Hakika hakuuliwa, lakini aliuzwa. Lakini mahali alienda kuuzwa ndio pahali neema yake hakika iliweza kusimama pale. Bwana Yesu asifiwe. Alipelekwa ni ndani ya mahali pale Misri. Na hakika chini niwaambie, mahali pale akaweza kukubalika, akapata neema. Hakika ndani ya maisha yake alipata neema, akaketi ndani ya nyumba ya wale wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Na Yusufu alipendwa sana, lakini bado pale majaribu ilitokea, mke wa Potifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yusufu Mungu akafanya njia, hakuingia ndani ya ile uovu, Mungu akampitisha. Bwana asifiwe. Nataka nitembee na wewe hata kama kuna majaribu ambayo shetani anapanga uingie, wacha na ukaweze kuhepa. Haleluya. Uovu wa kila aina ukapate kupita. Usiingie ndani ya uovu, usiingie ndani ya neema. Bwana asifiwe. Hakika Mungu aliweza kufanikisha Yusufu, akamuokoa na akaingia gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa pale gerezani, bado alikuwa mwenye ndoto. Kukawa na mwokaji wa mikate na kukawa na mwenye ula kutengeneza ilikuwa nini ya Farao, nyeshaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika pale ndoto ya Yusufu ikaanza kung'aa. Walianza kuota ndoto na hawakuwa na mtu wa kufasiri. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alimtumia, wakaweza kuwafanya nini? Kuambia ile ndoto inamaanisha nini, na ilitimia.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu alikuwa anatembea na Yusufu. Akawaambia msinisahau mkitoka mahali hapa. Lakini kuna yule alimsahau. Bwana asifiwe. Kwa muda mchache walimsahau. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika tunatembea na Yusufu. Nataka niwalete ni kwa nini tunasema ni kwa ajili ya hii neema. Hakika iliweza kutimia ile ndoto. Kuna wakati Farao alitaka mtu wa kufasiri ndoto. Yule ambaye alipewa ndoto pale, na Yusufu aliweza kumpatia tafsiri yake akiwa wapi? Gerezani. Alisema kuna mtu ninajua. Na ikawa neema ilikuwa juu ya Yusufu. Haleluya. Na akaweza kutafsiri ndoto kwa mfalme. Hakika na kupitia pale hii ndoto ilishinda wengi, lakini Mungu alikuwa juu ya Yusufu. Akatafsiri ndoto. Ilikuwa kuhusu ng'ombe 7 ambazo zilikuwa zimenona na zingine zilikuwa zimekonda. Na hizi konda zilikuwa zinataka kufanya nini? Kumeza hizi zimenona. Na hakika kupitia pale Yusufu alikuwa atumike. Na kupitia pale hakika aliweza kuinuliwa. Na Yusufu kupitia maombi yake, kupitia pale aliokoa hiyo nchi. Haleluya. Kulikuja kukawa na njaa. Na hii njaa ikawa imeshika hiyo kwao kwanza sana. Na hakika familia yake ilikuwa na njaa sana. Ikabidi ni wanafaa kuja kununua chakula huku mahali alipo. Hawakujua yule ambaye walikuwa wamemuuza. Hawakujua yule ambaye walikuwa wamempangia kufa. Hakika ni yeye atawaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nataka nitembee na wewe. Wewe ambaye Mungu ameweka jambo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ameweka kipawa ndani yako. Ameweka utumishi ndani yako. Ameweka fimbo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unasimama ni kwa ajili ya familia yako, usijidharau. Ile yenye Mungu ameweka ndani yako, usijidharau. Kupitia pale Mungu atakuinua na hata atainua familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni kama unaota ndoto, itakuwa ni kama uamini. Hakika Mungu akiwa anakuinua, kazi unayofanya ndani ya kanisa usidharau na usione ni kazi bure. Kuna wakati utalipwa na Mungu, kuna wakati baraka unaenda kulipwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaosha kanisa, osha kwa moyo wa upendo, osha kwa moyo mmoja, iko na baraka. Kama ni nabii umeshika hiyo huduma, shika na moyo mmoja, fanya kazi ya Mungu na utabarikiwa. Kama wewe ni mchungaji, shika fimbo yako, ongoza kondoo vizuri na utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee na wewe siku ya leo kitu ambayo ilifanyika ndani ya Jumapili. Unabii unanenwa mahali hapa, usiwaipuuza. Ilisema kuwa kuna mtu anatoka ndani ya serikali. Hakika wapendwa, hatukuambiwa ni nani, lakini Mungu alisema ombeeni Kenya. Mungu alijua hakika akinena inatimia. Bwana asifiwe. Ni nini ilitendeka kupitia kwa Nabii Bishop? Hakika alisimama ni ndani ya kazi yake na akatoa unabii, hakufungia unabii na ikatimia ndani ya siku ya leo. Kile ambao ulinenewa wacha kitimie katika jina la Yesu Kristo. Hiyo neema itembee na wewe. Chochote Mungu alikuahidia, wacha na kukubariki nacho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niongee na mpendwa siku ya leo. Hiyo neema inatembea na yule mtu ambaye ako ndani ya ukamilifu, mtu ambaye anamwogopa Mungu, mtu ambaye anakaa kwa njia zake, mtu ambaye anajua Mungu ni nani, mtu ambaye ako na heshima. Unaheshimu madhabahu, unajiheshimu mwenyewe, unaheshimu wokovu wako, unatembea na roho wa Mungu na unapenda Mungu. Bwana asifiwe. Siku ya leo naomba tu wapendwa wa Kristo, unaweza kuwa unapitia mapito, unaweza kuwa unapitia mangapi, unaweza kuwa ni machozi imekuwa ni kipindi kwa maisha yako, lakini siku ya leo Mungu anajibu maisha yako. Hakika siku ya leo Mungu anakupanguza machozi. Nataka nitembee nawe kwa kuwa neema imefunuliwa. Wacha yote neema itembee na wewe. Mungu asikupite. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwakumbushe mtu mmoja. Hakika akiwa ni Ibrahimu, alikuwa na mke Sara. Wakati Mungu alimtembelea akamwambia anakuja kumbariki, Sara alifanya nini? Sara alicheka. Lakini Mungu aligundua Sara amefanya nini? Amecheka. Akamwambia, mwambie amecheka.
Na akasema sikuwa nimecheka, kwa maana Mungu alijua alicheka. Yaani alikuwa amedoubt, hakuamini Mungu anaweza mbariki katika huo umri. Bwana asifiwe. Na jambo jipya lizalike ndani yako. Bwana asifiwe. Usiwe ule mtu wa kudoubt manabii. Bwana Yesu asifiwe. Chochote uliahidia wacha kitatimia. Weka kwa maombi na utulie. Tulia tu malangoni pako, kama vile Abrahamu alitulia malangoni pake, hakika Mungu alimtembelea. Hata na wewe asikupite siku ya leo. Wacha siku ya leo na akutembelee, siku ya leo na akufungue, nyota yako na ikang'ae, nyota yako na ikang'ae, na nuru na ikaingie, mwangaza uingie, mafanikio na ingie katika